Hello, hello my people. Bwana Yesu asifiwe. Today we are having guests in our studio and we are grateful to have you. Bwana, karibuni sana watumishi wa Mungu.
Asante.
Asante.
Karibuni sana sana sana. And so mimi nimebarikiwa kuwa na nyinyi ndani ya nyumba siku ya leo. It's such an honor. Na leo nataka at least najua our viewers pale watauliza pale kwa comment, watauliza ni kina nani, watakujua ni kina nani na tumekuwa nao kwa muda gani. Ndio mimi naweza kuwa na ufahamu na wafahamu. Nataka nianze na wewe bro hapa. Unaweza ambia tu viewers wetu majina yako na pahali ambapo unahudumu.
Okay, mimi naitwa Collins Jumba Abwao and watu wananijua kama Collins the Minister, and I minister under one church called Christ Embassy in Embakasi.
Yes. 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 Oh, Christ Embassy Embakasi. Ah, okay. Ah, nice, nice, nice. Bro, your names, unahudumu wapi?
Naitwa Faris Musanga aka The Big, na hudumu na kanisa inaitwa Gospel Garden Churches of Kenya pale Limuru, mahali panaitwa Kiwaroga.
Yes. Yes. Okay. Kiawaroga.
Yes.
Ah, nice, nice, nice. Kuna Embakasi na Kiwaroga hapa. Nashukuru Mwenyezi Mungu maana Mwenyezi Mungu ni mwaminifu. Having you in studio, at least our viewers sasa pale wanajua wanaongea na kina nani, tumekuwa na kina nani, wamekuwa wakiona tukiimba pamoja, wamekuwa wakiona tukifanya mambo mengi kwa pamoja. Lakini wengine wanauliza fulani nitampata wapi? Nani ndio fulani? So, nikiuliza tu swali ambalo ni swali tunasema ni swali la baraka tu, lakini kwa muda gani umekuwa ukifanya hii huduma ya uimbaji? For how long have you been in this ministry of singing?
Okay, I won't actually say the period, but I will say that God has been faithful throughout.
Yes.
So I started when I was still young, but along the way, something happened, I dropped, then I picked again.
Yes. You picked again.
Yes.
Along the way kitu ikafanyika ukaanguka, lakini Mungu ni mwaminifu.
Yes.
And we thank God maana bila changamoto mtu hawezi kusimama kuwa mtu alivyo.
Amen.
Huwezi kuwa na ushuhuda wa kuambia mtu mwingine. Kwa hivyo ile kuanguka yako, kuna mtu ambaye anaweza kuwa yuko hapa ambia ameanguka, at least anajua kumbe kuanguka unaweza simama tena.
Amen. Yes.
So and you bro, for bro Faris, for how long have you been in this ministry of singing? I understand Faris a pastor, Faris is also a worshipper. For how long have you been in this?
I think I've been in the ministry for the most of my time.
Yes.
Tangia nikiwa mdogo, I was introduced to the ministry by my uncle when I was, I think, in class 5. Na nikaanza kunifunza mambo ya muziki na to play the instruments.
Class 5.
Yes, class 5.
Yes.
That tells you it's a long time ago.
Sure.
Yeah.
Aha. That's good. At least Bro Collins umekuwa kwa hii huduma tangu udogo wako. Kwa hivyo ni huduma ambayo umejipata ukiwa ndani.
Yes.
So I'm finding it interesting because I'm having people who are here today ambao wamejipata katika huduma, ambao hata kama ndio wameteleza wameanguka, lakini at least wamejipata katika huduma. So foundation yao ni ya huduma. And I'm going very fast because najua haya ni maswali ambayo mmezoea. Nyinyi mmekuwa interview mingi sana na nikianza na wewe Bro Collins, hebu niambie challenges ambazo umekutana nazo katika ministry. Katika hii ministry challenges. Yes.
Okay, first of all, I would say challenge ya kwanza ni kuaminika.
Yes, uaminifu.
That is the biggest challenge.
Aha.
And then the second challenge, you see, a minister without character is destruction.
Sure.
So most of the time, it's destruction.
Just wait. A minister without character.
Most of the time, I would say personally, I've failed as a minister in terms of character, but God picked me.
I love it. Yes. Yes. Amen.
You understand? God picked me. So I would say, nikiwa bado nikianza, my first career affected my ministry sana. So watu walikuwa wanaangalia wanasema, huyu Kolo tunajua anaweza fanya kitu, tunaona akifanya. So hiyo faith yao ilikuwa ngumu.
Sababu wao wanakujua tu.
Walikuwa wanasema Kolo tulimzoea ile time ya uniform.
Yes.
Saa hii ni msee wa kawaida, anaweza. Yeah. So that has been the biggest challenge.
Challenge kuamini.
But God has pulled me.
And we thank God for you.
Yeah. Amen.
At least Mungu ana sababu juu yako.
Amen.
Because ati kando na uaminifu wa watu, hujaangalia uaminifu wa watu, hujaangalia udhaifu wako.
Yeah.
Wewe ni mtu ambaye unajua kwamba una udhaifu.
Yes.
Na nikiangalia katika Biblia inatuambia kwamba tukisema kwamba hatujakosa tutakuwa tunajidanganya.
Uh-huh. Amen.
So tunashukuru Mwenyezi Mungu sababu yako. And so bro Pastor Faris, tell me about challenges gani ambazo umekutana nazo katika huduma?
Mm-hmm.
I think the biggest challenge we face for ministry ni responsibility.
Yes.
You, as a young minister, you're given a lot of responsibility in the church, with the congregation, with even yourself. Responsibility and accountability. So Accountable at every given moment. Lazima ukuwe responsible for everything. Actually, most of the times you're responsible for things you did not do. You're responsible for other people's problems and all that. And just as my brother has said, unapata because of your responsibility, watu wengi wanakuwa ni vigumu sana kwao kuamini.
Yes.
Some of them doubt what you do because you're young. You see, like the Bible says, Bible ina encourage the young people. Usikue, let nobody despise you because you're young. But the truth is, Bible ikisema hivyo ni sababu watu wamekuwa wakidespise the young ministers. So the biggest challenge tulikuwa nayo ni responsibility, accountability, and then you have to deal with people who despise your ministry and your calling. Very disturbing.
But God is wonderful. Mungu ni mwaminifu because at least mumesimama.
Amen.
Amen.
Dhidi ya kupigwa mawe mnasimama.
Amen.
Yes, na kuna hii wanasema kwamba nabii aaminiki kwao. Na tunajua kweli ni jambo la kawaida. Na unajua ni kitu ngumu sana mtu kusimama hivi aseme kwamba Yesu anaweza, kwanza mahali ambapo amezaliwa. Watu wengi huenda kuhubiri mbali mbali.
Amen. Amen.
So nashukuru Mungu sababu Mungu amewatia nguvu ya kuhudumu mahali ambapo kuna ugumu. Yeah, maana tulisema ambapo mnahudumu kwamba mambo ni mepesi. So we thank God for you. And niulize swali, lakini maswali tu mawili tu, alafu tumalizie hii. Maana ninaelewa kwamba ni maswali ambayo watu wengi wameuliza. Can you tell me, Bro Collins, your best moments katika huduma and your embarrassing moments katika huduma?
Yeah, my best moments in the huduma ama kwa huduma ilikuwa ni time nilitoka Forces.
Yes.
The first time I was given the microphone. And then when I was ministering, a lady came and held my hand. Alinishika for like 5 minutes. And then when she released my hand after the service, she told me, this one is for the glory of God, not me. She told me, I've been having stomach ache for 2 years. But immediately I heard the song, I feel I'm healed. We still talk to her.
Amen. Amen.
She's now in the US. I think she's doing something in the US. And then my worst moment in the ministry ilikuwa ile time nilikuwa nimeishiwa kabisa. So tuko church, tunaimba, tunaruka, tunafanya kila kitu. Nilikuwa na kiatu ingine nilikuwa nimeshona mpaka fundi akakataa. Fundi nilienda kwake aliniambia, alinirefer. Aliniambia, "Kolo, enda kwa ule fundi next, mimi niko busy. Niko na watu wengi." So when I went to that fundi, akashona, still kiatu haikuwa poa juu ilikuwa rainy season. So I had to funga kiatu na waya. Ile time niko church naruka, sole ikabaki hapo. Na mimi niko kwa hewa. That was my worst moment in the ministry because I felt like, hey, God ameniembarrass.
No.
But still I picked up and God told me one thing. The moment I was down there crying, God told me my grace is sufficient. And I woke up and everything was fine.
Wow.
So that was my worst moment so far. Yes.
We thank God. Maana Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Our viewers, Mungu ni mwaminifu. Let me tell you one thing, people have gone through a lot. Usione mtu anapiga tu ibada ukadhania kwamba kuna wepesi. Mungu, watu wamepitia mambo mengi. Bro, what were best moments and your embarrassing moment katika ibada?
I think the best of my moments in the ministry, now that I am a pastor and I am a musician, ni wakati tuna have any service and then you see people pouring themselves to God.
Yes.
Wase wanajiachilia kwa Mungu, wanaacha Mungu atende miujiza na wao.
Yes.
Msee anakuja kupatia testimony, manze, a lot of things have changed.
Yes.
Nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, God amenipatia strength, nilikuwa na give up. Those are my best moments.
Yes.
But now, the worst of my moment was just recently in 2021, 2021, 2022, kuna vitu zilifanyika kwa church na nikakuwa excommunicated. Nilifukuzwa church, nilikuwa excommunicated from the church for over an year.
Yes.
That was the worst of my moment. I remember time fulani, I think nishaishare na wewe hii behind the cameras, and I told you kuna time nilienda church.
Yes. Yes.
Nikaenda church fulani Limuru, kanisa kadhaa.
Yes.
Hii Jumapili naenda hii kanisa, hiyo ingine naenda hiyo kanisa.
Yes. Yes.
There's a time you guys invited me to your church.
Yeah, yeah.
Na nilikuwa na feel kama that hata Mungu hataki kuniinvite. I don't want anything to do with God.
Yes.
So the worst of my moment ilikuwa hiyo time. After nimekuwa excommunicated from the church, that was the worst of it all. Kwa sababu nilifeel like my purpose for being in this world imekuwa terminated. Purpose yangu ya kuserve God imekuwa terminated na sikuwa naona hope. Actually the worst part about it ni akili zangu zilikuwa zinaniambia that if I have to pick again, lazima nirudi kwa ile church nimekuwa excommunicated ndio wani release na baraka ndio nitoke, which was quite difficult.
Yeah.
Though Mungu ni mwaminifu, nilirudi badala ya kunirelease wakaniretain.
They called you back.
They called me back.
Aha.
We praise the Lord.
Glory to God. Amen.
Amen.
Yes, amen.
Amen. Amen. Mungu ni mwaminifu. Ninaona producer wangu ananiambia kwamba mida yetu inasonga. So nataka tumalizie, tunapomalizia bro, nataka bro Collins, nataka uniambie tu katika hii ministry, as we wind up, utuambie benefits za ministry. Benefits za ministry kwako, utuambie ni benefits gani. Ukimalizia pia utupatie your social media handles tunapomalizia. What's your benefit in the ministry?
I would say one benefit in the ministry is that there is grace, the grace that is called the sustaining grace. We have the sufficient grace, which is for all of us.
Yes.
And we have the sustaining grace. The sustaining grace is whereby you are different from that other person who is handling the same situation with you.
Aha.
Maybe you are separated with your wife and the other person is separated.
Yes.
The other guy decides to commit suicide, but you decide to fall in the hands of God.
Yes.
That is called now the sustaining grace. That is one benefit. Another benefit, you qualify for things that men have disqualified you.
Aha.
So that is another benefit of ministry. And my last benefit of ministry is you dine with people that you never expected or imagined to dine with them.
Yes. Yeah, sure.
This is the only ministry you stand before the diplomats and you command them to do what the Lord has told you to do.
Yes. Yes. Yeah.
So this is the only advantage you have in the ministry, standing before diplomats and people who are learned to speak to them.
Yes. Uh-huh. Uh-huh. Yes.
Amen.
Amen. Amen. I thank God because inasemekana kwamba you can stand before anyone so long as Mungu amekupatia hayo mamlaka, watu watakusikia.
Yes. Amen.
So as you wind up, tell us your social media handles.
It's very simple. Kolo ama Collins the Minister. That is on YouTube.
Yes, Collins the Minister.
Yes.
Good, good, good. And so, Pastor Pharis, as we end up, ningependa tuambie benefits zako za ministry ni gani?
I think nina share benefits na Collins, and I would like to just add something on top of what he said. The biggest benefit for me as a minister is the assurance of life after death, that eternity. Is in hawa si wengine watu wanaweza fanya venye wanataka, but mimi nimejiretain kwa sababu niko na assurance kitu moja, that after the short-lived life in this world, kuna a promise of eternity.
Yes.
There's a promise of a better life thereafter, that itakuwa ya milele, si kama hii yetu ya hapa miaka 30, miaka 40, miaka 80 nini.
Ya hapa tu. Aha.
No, on top of everything Minister Collins has said, the fact that there is a guarantee that God will take me to an eternal place, that is the most encouraging thing I have.
Yes. Amen.
And plus, mi husema hivi, naweza sin kama wale wengine wana sin pale nje. Difference yangu na wao, the advantage niko nayo, niko na knowledge and the fact that I'll go to my father, I'll repent to him, before him, I'll ask him to forgive me, I'll confess.
Yes.
Kitu ya kwanza, guilt itaniondokea, na kitu ya pili, niko na assurance ya baba yangu wa mbinguni atanikumbatia, he will hug me back. And manze, that is just something so awesome. That's a benefit I never take for granted, that no matter what, there is an assurance, there is a promise of eternity. And maybe I can use this moment. Mimi ni pastor bana, ni urge viewers wetu, uko hapo and you're not born again. I'd like to tell you honestly, mimi sipendangi kuhit around the bushes.
Yes.
Kama hujaokoka, Bible iko very clear about these things. If you're not born again, you're not saved, there is only one way you are going, to hell.
Sure.
Na Mungu ako hapa anakuambia, I've set before you life and death.
Yes.
Manze, choose one. Choose life. Actually anakuambia niko na hizi option mbili.
Yes.
Ana insist, nime place mbele yako life na death.
Chagua moja.
Alafu anakuambia manze, akwambia chagua moja, anakuambia chagua uzima.
Chagua.
So I would like to encourage you kwa hapo.
Aha. Hadi ashakupatia hadi answer.
Ashakupatia hadi answer. Choose life manze, just because of one thing.
Aha.
Aliyetuumba anajua alichosema. He is faithful and he knows he cannot lie.
Sure.
So eternity is waiting for you. Just choose. Choose life.
Amen. And so your social media handles?
YouTube, Biggie Sounds Records, stroke Biggie Entertainment. TikTok, The Biggie Entertainment. Twitter and Instagram, The Big Entertainment. No, Twitter, Big Entertainment, Instagram Pharis Musanga, Facebook Pharis Musanga, utanipata hapo.
Yes. Amen.
Yes.
Amen. So thank you so much. Thank you so much, our guest. But to our viewers, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Thank you for keep tuning in. We love you guys. I am telling you That 180 plus subscribers. It's not a joke. And God told me always niwashukuru, na ninawashukuru maana nyinyi watu wa maana. Kama mungekuwa hatungekuwa tunafanya hii. Na nimeleta ndugu zangu leo ndani ya studio zetu, maana it was a high demand. Tuletee fulani fulani fulani. It's my people that we've been together with them for so long, and we thank God for them, and may God bless you sana kwa kuja.
Amen.
Anytime tukiwaita tutamuitiki tafadhali.
Tutaitika.
Amen.
Mwenyezi Mungu awabariki sana. Thank you so much. Please, please don't forget to subscribe, to comment, to like and share. Na hiyo bell ya notification ifinye, ting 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 ifinye. Mwenyezi Mungu awabariki.
Amen.
Amen. Najua haya ni maswali ambayo mmezoea. Nyinyi mmekuwa interview mingi sana. Na nikianza na wewe Bro Collins, hebu niambie challenges ambazo umekutana nazo katika ministry. Katika hii ministry challenges. Yes.
Okay, first of all, I would say challenge ya kwanza ni uaminifu.
Yes, uaminifu.
That is the biggest challenge.
Aha.
And then the second challenge